Ndugu zangu, Kristo anatusifia. Anatusifia sana sisi wana wa ulimwengu kwamba tunajua kusoma alama za nyakati. Tunajua kutabiri juu ya hali ya hewa, tunajua kutabiri juu ya misimu ambayo inafaa kufanya biashara ya namna fulani, na tunafanikiwa kwa sababu tunasoma alama za nyakati. Hata unapokuwa na kesi ama unapokuwa na suala fulani ofisini ambalo pengine linaweza kukuletea shida hata kupoteza ajira, unakuwa umeshajua namna gani ya kufanya ili uweze kukwepa, kama ni mtego, kama ni hukumu. Kristo anasifia kwamba tunao uwezo huo, na wengine tunafanikiwa kwa sababu tunajua wakati gani ufanye nini ili ukwepe shida fulani. Na hata kuna mwingine unaweza ukasema sasa inabidi niandike barua ya kujiudhuru kazi ama ya kuacha kazi, kwa sababu unajua ukiendelea kuwa kazini pengine kuna shida fulani utakuja kuipata, lakini ukishaacha kazi utakuwa umekwepa mtego fulani. Ndugu zangu, lakini kinachomshangaza Kristo ni kwamba pengine hatuonyeshi kusoma alama za nyakati juu ya hatima yetu mbele ya Mwenyezi Mungu au mbele ya hukumu ya Mwenyezi Mungu. Wengine wanandoa, wengine sisi katika nafasi zetu makuhani, wengine watawa, lakini wengine kama wanafamilia na kama mfanyakazi, mfanya biashara. Kuna matendo fulani ambayo pengine tunayatenda yanapaswa kutupa tahadhari ya matokeo yake. Kuna tabia au mwenendo fulani unapaswa kuona madhara yake yatakayojitokeza katika maisha ya ndoa. Kuna mwelekeo wa matendo na hata kauli ambazo zinaathiri wito wetu na mahusiano yetu. Mtume Paulo anapoandikia Waefeso anatukumbusha kila mmoja wetu kuishi kadiri ya wito ulioitiwa. Ishi kadiri ya wajibu na nidhamu ya kazi. Napaswa kuishi kadiri ya wajibu na nidhamu ya wito wa utumishi kama mtawa, kama padre, kama mwanandoa, kwa unyenyekevu na kwa upole na kwa uvumilivu. Tunapojaliwa kupokea wito wetu na kuishi wito wetu kwa uaminifu, basi hiyo inatujalia sisi kutambua kwamba hatima yetu ni amani mbele ya Mwenyezi Mungu. Kila mmoja wetu afanye bidii ya kuishi wito alioitiwa kwa upole, kwa uvumilivu na kwa unyenyekevu.